Kutoka mkoani Geita, jeshi la polisi mkoa wa Geita linaendelea kuchunguza tukio la kijana aitwaye Ginasa Petro mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Bariadi, aliyekunywa sumu ya kuulia panya akiwa wilayani Nyang'hwale na kupoteza maisha, huku chanzo cha kujiua kikiwa ni msongo wa mawazo baada ya kuachwa na mkewe. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amesema chanzo cha kifo hicho kinatokana na mgogoro wa kifamilia ambapo mke wa Ginasa aitwaye Sara Jeremiah aliondoka nyumbani na kurudi kijijini kwao na kumwacha Ginasa akiwa peke yake, na hata pale ambapo Ginasa alienda nyumbani kwa mwanamke na kumwomba arudi nyumbani, mwanamke huyo alikataa kata kata, ndipo Ginasa aliporudi nyumbani na kuchukua maamuzi ya kujiua. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya mazishi.
Chanzo cha mgogoro huu ni wa kifamilia ambapo mke wa marehemu huyu aitwaye Sara Jeremiah aliondoka nyumbani walikokuwa wakiishi huko Kakora, Shinyanga na kurudi nyumbani kwao kijiji cha Igula ambako alimwacha marehemu peke yake, ambapo tarehe 29 marehemu alimfuata mke wake ili warudi nyumbani waendelee kuishi. Lakini mke alikataa pengine kutokana na haya matatizo ambayo alionayo. Kutokana na kukataa kwake huyu mwanaume alipata msongo wa mawazo na aliporudi nyumbani akawaambia baadhi ya majirani kwamba mke wangu amekataa kurudi, mimi sasa nitafanya ninaloweza kulifanya. Ndio akanunua hiyo sumu ya panya na kuweza kujidhuru na kufariki. Hiyo hatujafuatilia bado. Tunashangaa sasa hivi matukio haya bado yanajitokeza sana kwa wingi. Si ya kusanya data, lakini matukio haya yapo sana, hasa migogoro hii ya kifamilia, matukio haya yapo sana. Ni wito wetu kwamba taratibu za ndoa au wenzi kuishi ziko wazi. Kama ni wanadini labda Waislamu au Wakristo, taratibu ziko wazi kabisa. Mnaenda wapi kwenye eneo la kusuluhisha migogoro yenu? Yaani kuchukua uamuzi wa kujidhuru na kupoteza maisha, maana unamwachia tabu nani sasa? Ni watoto mliobaki nao na pengine na wazazi mliowachia nao matatizo ambayo pengine hakustahili kuyapata wakati huo.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.